Mtazamaji, hao ndio viongozi wetu wa baadaye, wana ujasiri wa kipekee. Maafisa wa kliniki mkoa wa Pwani wanaitaka serikali kutenga shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya kuwaajiri wanachama wake 700 kwenye kandarasi ya kudumu. Aidha, maafisa hao pia wanataka kutengwa kwa shilingi bilioni 1 ikiwa ni marupurupu yao ya hatari ya kiafya, wakidai kwamba wao ndio hutangamana na wagonjwa kwa mara ya kwanza na hivyo kuwaweka katika hatari ya maambukizi. Maafisa hao wa kliniki ambao wako katika siku yao ya 58 ya mgomo walisema hawatarejea kazini hadi matakwa yao yatakapotekelezwa na serikali ya kaunti na ile ya kitaifa.
We have said no matter how long it takes, we must go back with a comprehensive cover. We must go back with better terms. We must go back with an enhanced risk allowance because we are the most at risk.
We have officers who have stayed in one job group for almost 7 years. And this is demotivating, demoralizing, and even we can't meet our expenses.
Tumeishia katika michango katika WhatsApp groups ambayo ni aibu kwa maafisa kama sisi. Leo hii tunataka tukaweze kufikisha kilio hiki kwa kaunti ya Mombasa, maana tuko Mombasa, na pia zile counties jirani zote ambazo ni za Coast Region, kwamba tunahitaji bima ya afya ambayo inastahili sisi kama wafanyikazi wa afya.
We are more than happy to receive your petition and receive a delegation of your appointed leaders from across the region who can then sit with His Excellency the Governor, present your grievances, and I'm sure he is more than willing to assist where he can, listen where he can, and be together with you.
Na wakulima elfu